Ni Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 4 2018, kusomea kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako imesheheni habari mbalimbali za michezo. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Okwi aisaka rekodi ya Machinga. Okwi aisaka rekodi Machinga. Na habari nyingine inasema mechi sita za lawama kwa timu 10, ukizubaa imekula kwako. Ni gazeti Mwananchi, na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo. Katika upande wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema Yanga yaifuata Walaita, Serengeti Boys karata muhimu leo. Na habari nyingine nasema Chelsea yatoka nyuma na kushinda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Bai aendelea kupeta madola. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine nasema kocha Bayern amehofia Ronaldo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga mzuka yaifuata Walaita Dicha Ethiopia bila ajibu. Yanga mzuka yaifuata Walaita Ethiopia bila ajibu. Na habari nyingine nasema Juma afunguka mambo manne. Ni kocha msaidizi wa Simba. Guardiola amkatia tamaa Aguero. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe Jumapili lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga morali juu kwa Waethiopia, waifuata Walaita Dicha wakitaka kushangaza Lwandamina kuondoka. Na habari nyingine nasema kocha Simba Sports Club asema raha ligi kuu hii. Salah wa kwanza hat-trick kuwika EPL. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga yawafuata Dicha na matumaini kibao. Okwi bwana eti hataki kiatu cha ufungaji bora. Na habari nyingine nasema Kahemele bosi mpya Azam FC. Patrick Kahemele akiwa amerejea tena kwa mara nyingine katika klabu ya Azam FC. Vanessa Penya tuzo Nigeria. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo hili ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaiongezea Yanga pointi 11. Yanga yafuata milioni 600 Ethiopia. Yapaa na vichwa 20 kuwamaliza Wahabeshi. Azam yatamani mabao ya Bocco. Mkwasa nusura abwage manyanga huko Yanga. It's up to you. It's up to you Pep. Hii ni habari utaisoma katika gazeti hili la Dimba. Na habari nyingine nasema Man United wanaweza kuwa mabingwa England. Na habari nyingine nasema Kichuya kufungua usajili Simba. Sherehe za ubingwa Simba, sherehe za ubingwa zaanza Msimbazi. Na habari nyingine nasema Zesco wamrejesha Lwandamina Yanga. Baada ya Yanga kuiandikia barua timu ya Zesco kumuomba aende ajiunge na timu ya Yanga huko Ethiopia kwenda kumalizia michezo yake ya kombe la shirikisho dhidi ya Wolaita Dicha. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa, wanaweza Guardiola aipa Manchester United ubingwa EPL. Na Giroud asema ilikuwa rahisi kuondoka Arsenal. Na habari nyingine nasema nani mchezaji bora wa mwaka EPL? EPL waikataa VAR msimu ujao. Hii ni gazeti la Dimba katika ukurasa wa mwisho, na gazeti mahususi jingine ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema subirini dawa yenu inachemka, apata mzuka kuitesa Yanga, atoa onyo kali. Huyu ni kocha wa Simba. Na habari nyingine katika gazeti inasema ndoa ya Kiba si mchezo kifuru, ni kufuru. Ndoa ya Kiba si mchezo kufuru. Messi anatua Bongo. Habari nyingine nasema nyota Simba aitaka Yanga. Kigogo Yanga ategua mtego, anasa kwa saa 6, mambo safi. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na upande wa mwisho gazeti hili nasema kumekucha, Shearer amchagua Salah, Lampard wake De Bruyne. Na tetesi za mastaa juu nasema Guardiola ampigia hesabu Hazard. Basi gazeti Mwanaspoti ndio inahitimisha kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari za michezo, siasa, burudani na mengineyo, Usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana, Jumapili njema.